Shukuru kwa gisi Tanzania wametupokea. Tunashukuru sana tangu Mwanza wametupokea vizuri kwa machi ya kirafiki. Na gisi tumefika Tanzania, Dar es Salaam na penyewe wametupokea vizuri sana. Tunamshukuru sana viongozi wa Tanzania na tunajiandaa vizuri sana kwa machi ya kesho, mechi yenye tunategemea kama tutapata ushindi. Haya, asante. Naweza sema kama kwa kisasa mpira hauna nyumbani, hauna. Mimi nawazia kama tumejiandaa vizuri na jana tumefanyia mazoezi kwa Azam Complex pe tutachezea machi. Naona mimi sina hofu yoyote, sina shida, ila tutacheza. Mechi hazifananaki. Mechi kwa gisi najiandaa kwa mechi ya Pamba, sio ndio gisi nitajiandaa kwa mechi ya Yanga. Mechi ya Pamba kuna gisi napasha ipanga na mechi ya Yanga naipanga kivyake. Sasa nishafaa wiki hapa, niliona machi ya Simba, niliona machi ya Azam walicheza na Yanga. Tumejipanga vizuri, mimi nawazia kama mambo hiyo nawazia kifundi siwezi iongelea hapa. Na siwezi iongelea hapa, hiyo ni mimi ndio najua na wachezaji wangu wenye tulishapanga na niko sure kama sisi gisi tuliona gisi walicheza machi ya Azam na machi ya Simba, tulishawasoma, tunajua mbinu zetu tutatumia. Namaliza kumujibia mwenzako hapa, nimwambia siwezi tumia maneno kama kifundi gisi tumepanga sisi. Ila Yanga ni timu nzuri, najua kucheza, ishafika fasi sisi wote hapa tunajua kama iko kwingine level, lakini sisi haitutii oga. Tumeshaona gisi wako wanacheza vizuri, kila mchezaji wa Yanga anajitahidi kucheza kabisa, tunaona kama wako na experience, lakini na sisi ndio wakati wa kujipima vizuri penye tunafikia.
Mchezo huu unauchukulia kiwepesi au kigumu kwa aina gani?
Hakuna mchezo mwepesi katika ya mechi yoyote. Kila mechi inakuwa ni ngumu.